Habakuki 3. Habakuki 3. Alright. Habakuki 3 mstari wa kwanza. Sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Jambo la msingi ni maagizo niliyopewa na Yesu. Agizo alilonipa ni agizo la utakaso, kutakaswa kabisa. Tuseme wote, kutakaswa kabisa. Kutakaswa kabisa kunaanza kwenye moyo. Moyo wako unapojua hitaji kubwa la ufalme wa Mungu ni kutengwa. Hitaji kubwa la ufalme wa Mungu ni kutengwa. Huwezi ukamtengea Mungu heshima yake kama hujaamua kuwa mtakatifu. Huwezi ukamtengea Mungu utukufu wake kama hujaamua kuwa mtakatifu. Kanisa leo halina hamu ya kutaka utakatifu kwa sababu halitafuti mapenzi ya Mungu, linatafuta ya kwake. Ili uwe na utakaso kabisa, lazima uweke msingi huu wa kutengwa kwa ajili ya Mungu. Kama tu Yesu alivyokuwa mwana-kondoo. Yohana anamuona anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu wote. Huyo ni Yohana Mbatizaji. Lakini yule Yohana nabii aliyeandika Ufunuo anasema, na alimuona kama mwana-kondoo aliyechinjwa. Kwa nini Yesu alionekana kama amechinjwa? Kwa sababu moja tu, lazima maisha yako yachinjwe chinjwe, maisha yako yavunjike vunjike, uanze upya. Hatuwezi tukasema ufufuo alafu tukafufua cha zamani. Hatuwezi tukasema ufufuo alafu tukaendeleza ambacho Mungu hakihitaji. Ufufuo ni kutakaswa kabisa, yani kutengwa na mambo ya zamani ambayo Mungu hakuona yanastahili kuendelea na wewe. Tuna wakati mgumu sana wakati huu. Kama mtu atafufuka na roho ile ya kulala usiku mzima, roho ya kuenda kimazoea katika ibada, haina haja ya kusema ufufuo. Ufufuo ni kutengwa, na kutengwa ndio lengo la utakaso. Sasa labda hatujui tumeitweje kanisani. Ndio maana hata hivi unaweza kuwa unaniangalia, oh, anaongea kitu gani? Umeitwa kuwa chombo cha Mungu. Mungu anawatumia watu wapendavyo. Kama ambavyo hatukupenda rais afe, yeye alitaka kumtumia muda anaotaka. Na wewe hujui lini utakufa, anakutumia, sio wewe unajitumia. Hata kama unaishi wewe, lakini upo under his authority, upo chini ya mamlaka yake. Ngoja nikukumbushe mambo ya msingi. Ndio hapa nalipenda kanisa, kwa sababu kanisa ndio linamkumbusha mtu duniani anafanya nini. Kama ambavyo unaona ulivyo mweusi, mrefu, mfupi, hauko kwa ajili yako. Vidole vingine unaona vilivyokaa, sio wewe uliviweka, ni Mungu aliviweka. So unaona kabisa concept ya mtu kuishi, wazo kubwa kabisa la mtu kuwepo ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yake. Msalaba ndio hekima inayokumbusha you are not for yourself. You are for somebody. Upo kwa ajili ya mtu mwingine. Na hiki kitu watu wanasahau kwa sababu makanisa sasa hivi Hayana mwamko wa kutafuta utakaso kwa sababu hayana tabia ya kujitenga kwa ajili ya Mungu. Okay. Mungu ana tabia ya ajabu sana. Hawezi kuyatumia maisha yako mpaka umejitenga. Mimi mwenyewe nabii hii asubuhi nimeomba mpaka machozi, ndio ananiambia umetakaswa mara tatu, umetakaswa, umetakaswa. Imagine usiku nimeomba, jioni jana niliomba, muda wote nashinda nimeomba, bado ananiwekea desire ya kutakaswa zaidi. Alafu ana appreciate napoingia kwenye level hiyo. No matter watu wanaona na upako, anataka niwe na njaa zaidi ya kumsogelea. Labda hujaelewa ninachosema. Ukisoma Timotheo wa pili anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga. Upo utakaso aina nyingi, huu unaongelea wa kutengwa. Amejitakasa kwa kujitenga na hao maana yake watu atakuwa, he will become or she will become, atakuwa chombo cha heshima kimfaacho Bwana. Maana yake wengine hawafai kwa sababu hawajatengwa. Kimfaacho Bwana kwa kila kazi. Kwa kuna kazi duniani ila huwezi ukaifanya mpaka umetengwa. Na kutengwa na watu na tabia zao na huruka zao na mitindo yao na madhehebu yao na dini zao na upagani wao na dhambi zao na tamaa zao, kutengwa na watu kwa namna yote ndiko kutakako kufanya umfae Bwana. Nimekwambia nikiwa naomba hii asubuhi, imefika mida ya saa 4 ninaendelea kuomba, nikasikia sauti mara tatu kabisa, sauti ya wazi, audible voice, umetakaswa, umetakaswa, umetakaswa mwanangu. Hivyo nikasema sasa ningekuwa sina wazo la kujitakasa, kumbe hiki ndicho anachokihitaji. Anachokihitaji ni hiki. Na ndio maana leo hatuna furaha kubwa, kwa sababu kutakaswa ni kuamua. Unajuaje umetakaswa? Ni kuamua vitu vya kuvipenda na vitu vya kuvichukia. Unaamua nini ukipende, nini ukichukie. Kama haupendi vitu anavyovipenda, hujatakaswa. Maana yake kuna machanganyo hapo. Ni sawa tu na kusema binadamu hawezi kupenda matope kama nguruwe. Sasa ili mtu atakaswe kweli, utanielewa, lazima atengwe. Huwezi ukambadilisha nguruwe kama hajatengwa na asili yake. Utamwonea tu, hata umsugue na mabrashi, umweke juu ya kitanda kisafi au sebuleni, utakuta amerudi kwenye matope, kwa sababu asili yake hajatengwa naye. So unajua alipokuwa ananiambia umetakaswa, nilikuwa nasikia nini? Nilikuwa nasikia nini? Nasikia toba. Napoongelea toba, manake nasikia kutokuwa sehemu ya ulimwengu. Hamu ile anayoisema Daudi, anasema e Mungu, fungu langu si katika ulimwengu. Manake kama tunasema Pasaka yako imetakaswa, utatamani nini Pasaka? Utakaso utaupima hivi. Nimesema andika, itakusaidia. Utakaso utaupima hivi, unachokipenda na unachokichukia. Okay, mimi Pasaka yangu imetakaswa. Nitajuaje imetakaswa? Ninatamani kwenda kanisani, mwingine hayupo leo kwa ajili ya kula, yeye anatamani kupika. Na ni vitu vya aibu sana. Yaani wenye ambao wanaishi sawasawa na Wafilipi 3:18, Mungu wao ni tumbo au ni adui wa msalaba. Imagine Mwingine anatamani kupika pilau, wewe unatamani kwenda kanisani. Ndio utajua ulokole wa kweli ni kile unachokipenda na unachokichukia. Ulokole wa kweli si tu kwenda kanisani. Nilijua maana ya kutakaswa inakuja kwenye tabia yako ndani. Juzi wakati naangalia simu kwenye YouTube, unaona clip inakuja, wamerecommend kwamba nitazame jinsi ya mwanamke sijui kuwa na umbo fulani. Yaani nitamani ipasue simu yangu. Nilichukia mno. Hivi mambo gani haya siku hizi? Elimu za kipumbavu ambazo wengine wanazipata wanaishia kupata kansa. Ile chuki nikaona Roho wa Mungu anaifurahia chuki niliyokuwa nayo. Of course unatakiwa ujue kama umetakaswa, kuna vitu utavichukia na kuna vitu utavipenda. Kuna vitu utavichukia na kuna vitu utavipenda. Nilipotakaswa baada ya kuokoka, nilitakaswa kwa mara ya kwanza kuanza kuchukia maigizo. Mimi nikimwona mtu anaimba au anahubiri hayupo kwenye connection na Mungu, inanisumbua sana. Sio kiburi, inanisumbua kwamba au kama anafanya kitu cha Mungu pasipo Mungu. Kwa nakeleka, nachukia ile hali ya mtu kukosa muunganiko. Ndio maana hata kiongozi akiwa anaongoza maombi kama hana muunganiko, utaona namtoa. Hapo niambie sina hekima, sijui ni hapana. Mhubiri naweza nikamsimamisha. Stop please. God is not there. Paulo mwenyewe anasema kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya ushawishi wala kwa akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Power. So unapenda nini ukiwa kanisani? Siku hiyo nililia mbali nikaingia uvunguni. Nilimwambia Mungu, kama hutanipa nguvu, kama hutanipa nguvu, my God, my Lord, he has a issue na kasaparatoshre. Kama hutanipa nguvu leo nichukue mimi niende mbinguni. Siwezi kukuishia kwenye Ukristo pasipo power. I need power. Nahitaji nguvu, siwezi kwenda mwenyewe. Leo hii kanisa linataka nini? Your desire. Hamu yako ni nini? Yesu anasema heri wenye kiu na njaa. Sio njaa ya ugali na pilau. Heri wenye kiu na njaa ya haki. Unayo hiyo? Kama hauna, hujatakaswa. Maana kutakaswa sio kama ile mtu amepaka urembo poda kila na hapana, kwekundu hapa, pepa blue, nyeusi, amna, sio hivyo. Kutakaswa ni kutengwa. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga, he has been sanctified by being separated, total separation. Ukiwa umetenga uchumi wako kwa Mungu, utaona unapenda kutoa sadaka kawaida au kubwa. Kama unachukia sadaka zinazokudanganya mwenyewe, umetakaswa. Ikiwa unapenda kuomba hata kama kama zitatoka ila ububujike, upendi ukavu, jango la kiroho hulipendi, unapenda kuwa na connection, network ya Roho Mtakatifu inafanya kazi, ile hamu ya kutaka nguvu za Mungu ndani ya maombi, umetakaswa. Ikiwa unapenda kuabudu mpaka uone umeteketea, unapata hofu ya Mungu, sio kiburi. Unapata hali ya kuamini vitu ambavyo ulikuwa na mashaka, imani yako ina mount up, inaanza kuongezeka, inakuwa ile hali ya kupata ibada namna ile, maana yake umetakaswa. Kadri mtu anavyomsogelea Mungu ndivyo anavyotakaswa. Lakini kama mtu anaendelea kuabudu, anasikia kwenda nyumbani, ibada yake ni chafu sana. Mtu anaabudu anasikia kumtamani binti, ibada yake ni chafu sana. Mtu anaabudu hata ukimwambia nyanyua mikono juu anaona aibu, ibada yake ni chafu sana. Ikiwa mtu amejitakasa, ifike hatua unaabudu hata unashangaa ni kama uko peke yako chumbani, kumbe uko katikati ya watu wengi, umezama, umeketi mahali pasiri ambapo wengine hawajui hisia za mahali hapo, hawajui mwonjo. Anasema mwonjeni muone, muone ya kwamba Bwana ni mwema. Heri mtu yule anayemtumaini Mungu. Ndani yako unapokuja ibadani kuna tumaini lipi?
Una tumaini la kurudi hivyo hivyo au una tumaini la kupata kitu? Kizazi hiki hakihitaji wachungaji au manabii wa kawaida wa kuwafurahisha watu. No, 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 no. Kinahitaji manabii wa korofi kama Elia. Alisema chagueni hivi leo. Kutakaswa ni kuchagua. Which side are you going to side? Upande upi utakuwepo? Kama tunatengwa na kutengwa tofauti vile tunavyoomba. Oh, it's good. Sio vile tunavyobaka, vile tunavyoomba. Wewe una sifa ipi ambayo watu wanakuburuza nayo? Sifa ipi inakupa mateso? Sifa ipi inakufanya watu ukatae? Petro anasema ni heri kuteswa kwa ajili yake kuliko kuteswa kwa ajili ya dhambi. So hizi ni siku za kupakwa mafuta. Ulimwengu wa roho, mwezi wa 4 ni mwezi ambao unaona Daudi anatiwa mafuta, anatengwa na ndugu zake. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanakuja baada ya wewe kuoga ulimwengu wa roho. Na unaoga nini? Unaoga utakaso. Kama katika mwili ambavyo huwezi ukapaka mafuta pasipo kuoga. Kwa utakaso unapokuja ni kwa ajili ya enthronement, ni kwa ajili ya kupewa enzi fulani. Kuna kitu unaweza kukikalia cha mamlaka, kuna operation, kuna divine assignment unaenda kupewa. Maana yake unakuwa na sababu ya kufanya mambo makubwa. Danieli 11:32 anasema wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Huu ni mwezi wa kwanza kufanya mambo makubwa, lakini mambo makubwa yanaanza na separation, yanaanza na utakaso, yanaanza na kutengwa. Kutengwa. Yanaanza na kutengwa. Hamu ikaongezeka sana sana ndani yangu ya kutengwa, na Bwana akaniagiza hili, wafundishe wanao maana ya utakaso ni kutengwa, na kutengwa ni nini? Kwa utafahamu moyoni mwako, huna haja ya kunyosha mikono kwamba natengwa, natengwa. Moyoni mwako utafahamu tu nini unachukia na nini unapenda. Ukisoma maneno mengine magumu sana kama Zaburi 91:14 anasema kwa kuwa amekaza kunipenda. Kumbe kuna watu wanakaza kumpenda Mungu, lakini wanaanzeje? Kwa maana hiyo wamejitakasa. Ukisoma Zaburi, ukisoma Ufunuo 12 anasema wengine hawakupenda maisha yao hata kufa ili wampende Mungu. Ukisoma Waebrania 11, tena Waebrania 11 anasema hivi, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ukisoma Wafilipi 3 anasema hivi, ili nimjue yeye, ili nimjue yeye na kufufuka kwake, nijue uzuri ulio ndani ya Kristo, na yahesabu mambo yote kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Hao ni watu ambao tunasema tunaenda nao mbinguni. Hatuoni aibu kwenda mbingu ya mashujaa kiasi hicho. D.L. Moody alisema neno moja, akasema najua watu wanasubiria nife. Wakati anamalizia huduma yake miaka ile, alisema watu wanasubiria nife. Akanambia mimi sitakufa. Kama watasikia nimekufa, nitakuwa hai kuliko nilivyo sasa, kwa kuwa nimetengwa. Ninaona usafi unaendelea, kama alivyosema yule malaika Ufunuo, mtakatifu azidi kujitakasa. D.L. Moody alikuwa anaona maisha yake kadri yanavyoendelea mwisho yanazidi kuwa masafi. Maisha yako yanaendaje? Hii Ndio neema iliyokuwepo. Ukisoma katika Mwanzo, Biblia inasema Henoko alitembea katika utakatifu kwa njia ya imani. Ilifika hatua ambayo seli zake zilikataa kufa. Ilifika hatua ambayo uhai wake ulikataa kuingiwa na mauti. Anasema he walked with God. Alitwaliwa na Mungu, akatembea naye, akatwaliwa naye, wala hakuonekana. Hakuonekana kwenye kifo, hakuonekana tena katika hali ambayo inawachukua wengine. Ipo level kama alivyosema mtumishi wa Mungu Smith Wigglesworth, anasema kadi ninavyolisoma neno ninakuwa alive. Ilifika hatua ambayo kila nusu saa anasoma neno. Ilifika hatua hata akikaa kwenye kiti pasipo maombi, wanaleta walemavu, watu walio amekaa tu kwenye kiti ambacho anapumzika nyumbani, sio anafanya huduma, watu wanapokea uponyaji, wanajazwa Roho Mtakatifu. Nini? Alikuwa alive, alikuwa hai katika Kristo. Biblia inasema tunaenda utukufu hata utukufu. Anasema alipo Roho ndipo palipo na uhuru. Maana yake unapoanza kutengwa, Roho wa Mungu anakuchukua hatua moja, anakupeleka hatua nyingine. Hata kama unashiriki mateso, lakini utauona utukufu. Sawa sawa na Warumi 8:17 anasema nasi tu watoto kama alivyo Kristo, kama alivyotengwa Kristo akaitwa mtakatifu mpaka na mapepo, falme na mamlaka, principalities and powers walitoa sifa wakasema mtakatifu. Alipoonekana tu, sifa ya kwanza hawakusema ana nguvu, hawakusema mfalme. Sifa ya kwanza walimwambia mtakatifu, tunakujua wewe unani, mtakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Ndio sifa ambayo mamlaka zilizokuwa zinanyanyasa watu kwa magonjwa, zilizokuwa zinanyanyasa watu kwa vifo, zilipomuona anayekuja na uweza mabegani mwake, zilimtambulisha kama mtakatifu, mtakatifu. Biblia inasema hivi katika Isaya 6, siku ambayo Uzia amekufa alimwona Bwana. Huyu ni Isaya. Oh, Isaya alimwona Bwana. Na alipomwona Bwana aliguswa na nini? Kitu cha kwanza, kama umemwona Bwana, hutasema nimepata milioni. Kitu cha kwanza unapomwona Bwana, hutasema nimepata mke mzuri. Kitu cha kwanza unapomwona Bwana, hutasema maisha yangu yameinuka. Kitu cha kwanza unapomwona Bwana, itakuja hali ya unyenyekevu ndani. Utajisikia kusema mimi ni mchafu sawa sawa na mtaa wangu. Utajisikia kusema mimi ni mchafu sawa sawa na wapendwa wenzangu wenye kusema mambo machafu, wenye kuteta, wenye kidomodomo, wenye majungu, wenye uchungu, wasioachilia. Na mimi niko kwenye fungu hilo. Isaya hata kama alikuwa anatabiri, alishuka hakuona utabiri wake unamruhusu kusimama mbele za Mungu. Anasema siku alipokufa Uzia alimwona Bwana kwenye kiti cha enzi. Alipomwona Bwana akaona vile viumbe vile maserafi, akaona na makerubi wamekaa, na wengine wakaanza kuitana. Wanaitana, hawamwiti jina lolote lile, wanamwita mtakatifu, mtakatifu. Dunia yote imejaa utukufu wako, mtakatifu, mtakatifu. Walipokuwa wanaita, Isaya anasema, akapiga kelele, anasema hivi, nina midomo michafu nami ninaketi na watu wenye midomo michafu. Anasema Mungu hawezi kunyamaza mtu anaposhuka, anapotaka utakatifu. Alishuka akamtuma yule kerubi, yule mserafi anaruka, akaruka akamfikia, akachota kaa la moto kutoka enzi kule ya Baba, kutoka ile madhabahu takatifu mbinguni, akamletea Isaya. Alipomletea Isaya akamwambia, kula ile umetakaswa. So upo moto wa Roho Mtakatifu kwenye Pasaka hii, moto wa kutengwa. Itafika hatua ambayo unaona manabii, wachungaji wataanza kujitakasa, wale wanaomfahamu. Utaona kabisa watu ambao wamekaa muda mrefu kanisani watakapomuona Bwana. Ledo usapakara. Ukisoma katika Yohana, Injili ya Yohana 12:20, anasema Wayunani walisema wanataka kumwona Yesu. Sasa tunauelekea wakati ambao watu watataka kumwona Yesu. Achana nao wanaotaka kumwona Yesu ili miujiza itokee. Kwa sababu miujiza ni matokeo ya utakaso. Na kwambia miujiza ni matokeo ya utakaso.
Siku ambayo nimetakaswa nakumbuka niligusa, kuna mtu amekuja niambia simu yangu haifanye kazi na ni ya gharama, nimenunua sijui 500,000. Nikaambia chota au mchanga, nimeushika. Siku hiyo nilikuwa nasikia nguvu isiyo kawaida ya moto. Alichota ule mchanga akaweka juu ya simu. Simu pasipo fundi, mafundi wameshindwa. Simu ilifufuka, akasema inaonekana wewe nabii sio wa kawaida. Umeelewa anachosema? Akasema nachukua mchanga huu naenda kuwapelekea watu wengine. Alipompelekea ndugu yake ambaye ana utasa zaidi ya miaka 7, alipokunywa ule mchanga uliotakaswa, muujiza ulitokea. Unatafuta muujiza baadaye utakaso. Kwa sababu Biblia inasema hayo yote utazidishiwa. Lakini kwanza ufalme. That the kingdom is what? Sasa ufalme ni nini? He's holy. Sometimes anaposhuka chumbani huwa anatetemeka na kuwa kama naoma kali. He's holy. Ni mtakatifu sana. He's holy. Labda hujawahi tokewa kwa kiwango hicho ambacho Bwana anajidhihirisha. He's holy. Sometimes naona kabisa kama sina mawasiliano na ulimwengu anaposhuka. He's holy. Ukisoma ile Zekaria anasema utakapojitenga na hayo nao utahukumu nyumba yangu, nami nitakukaribia, nawe utasogea, utakuwa kati ya wao wasimamao karibu. Ipo neema ya kusimama karibu unapojitenga. Ndio maana Paulo anayesema uasherati usitaje kwenu. Paulo ambaye alikuwa na misingi ya kuadili watu. Biblia inasema hivyo, ukisoma Matendo 19:11 anasema miujiza ya kupita kawaida. Hata leso za Paulo ziliponya wagonjwa. Why the man decided to be holy? Aliamua kuwa mtakatifu. Nebohozataya alienda kiwango cha imani hata imani, nguvu hata nguvu, utukufu hata utukufu. Aliamua kujitesa katika mwili. Anasema na utesa mwili wangu nisije nikawa napiga ngumi hewa, na utesa mwili wangu nisije nikawahubiria wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa, na utesa mwili wangu. Wanaojua karate kama sisi tunafahamu, wale watu ambao ulingoni huwezi ukamwondoa, unaondoka wewe, wako tayari kujitesa, wanajitakasa. Anaweza akakaa siku 5 ana meditate, hajala wala hajanywa, ana meditate tu, ile vibration power imwingie, nguvu ile ambayo inawafanya martial arts, wale watu wanaoruka kung fu, anaweza akaruka somersault akafikia hiyo taa, ile nguvu imwingie. Siku 5 ameinama hapo tu amekaa. Wewe unashindwa hata lisali moja kuamka usiku kuomba. Wengine wana desire power, supernatural power, spiritual power, wana desire. Lakini Yesu alisema wapo wanawale wenye hekima na wapumbavu. Kwa nini? Wengine wametakaswa, wengine hawajatakaswa. Sasa Biblia inasema hivi, nenda kwa wauzao mafuta. Ukisoma ile Mathayo 25 anawaasa wale wakatafute mafuta. Nenda kwa wauzao mafuta. Nilipokuwa namwambia Bwana ajenda kubwa ni nini? Why? Why time like this? Kwa nini matukio haya? Nikiwa napata ujumbe huu, nilipata maono ya kutisha sana. Ni siku ya furaha kwa unayejitakasa. Lakini ngoja nikupe habari kidogo za huzuni. Wakati naomba, niliona kitu ambacho sijawahi kiona. Utaniambia wewe kama ninakudanganya.